Maeneo ya Gongo la Mboto ndani ndani huku, tumepita Gongo la Mboto, tumeingia ndani ndani kidogo huku, nimekuja kukutana na mama ambaye anasumbuliwa na kansa ya kizazi. Huu ni mwaka wa 5 na maumivu yake ndo alionifanya mimi nikafika hapa. Niko naye hapa mama. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Si jambo, pole sana mama.
Poa.
Tungependa kufahamu kwa majina, labda unaitwa nani
Jina langu naitwa Saada Mikidadi Ali
na una umri gani?
na miaka 50.
Miaka 50. Ili tatizo la saratani, mimi nimesema tu kwa juu juu kama mtangazaji, lakini mtu angehitaji pia kusikia kutoka kwako. Rasmi uliligundua mwaka gani na uliligundua vipi?
Hili tatizo limenianza toka 2021. Nimehangaika mahospitali yote, lakini hali ilikuwa bado. Ndivyo kwenda hospitali hapo Pugu, kufika hapo ndo nikakutana na dokta. Dokta alivyoniangalia akakuta kishaeka kidonda.
Hapo samahani kidogo, ili mtazamaji apate kuelewa vizuri. Hapo ulijuaje kama una matatizo hayo au ni viashiria gani ambavyo ulikuwa unaviona mpaka ukaamua kwenda hospitali?
Mimi nilikuwa sijajua kama hiyo ni saratani, isipokuwa dokta alivyoniangalia kwenye sehemu za siri hizi vya uvimbe uvimbe vile vikawa kishaeka kidonda, kidonda kikawa kinatoa harufu. Kwa hiyo kilivyokuwa kinatoa harufu kile kidonda, akasema hii kesi hapa tuiwezi, uende Ocean Road. Nikaenda Ocean Road. Nilipofika Ocean Road nikakutana na dokta, alivyoniangalia akasema kweli hii kesi yetu hoja tufanye nini, uchunguzi tuangalie kama kweli ndiyo yenyewe. Kwa hiyo pale nikaambiwa hapa mahabara hamna, inabidi uende Muhimbili. Nilipokwenda Muhimbili pale nao akanipiga transfer, nikaenda Mloganzila. Mloganzila ndo katwa nyama kufanyiwa uchunguzi ndani ya siku 7, kweli ikajulikana nini saratani. Nikapewa majibu yangu nirudishe wapi? Ocean Road. Niliporudisha majibu Ocean Road, kufika kule nikaenda kwa dokta. Nilipokutana na dokta, dokta akanambia kweli una saratani ya kizazi, lakini ipo nje, ndio maana umekuta ina uvimbe na imegeuka kidonda. Kwa kweli kidonda kile kikazidi kikubwa kikubwa, kimekula sehemu moja yote, upande mmoja wote umekula kile kidonda. Pale nikaandikiwa bili yangu ya kwenda kupata matibabu, lakini nilishindwa.
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni 2024, mwaka jana mwezi wa 7. Nikashindwa kupata dawa, nikarudi nyumbani, ikabidi nikae nakula tu dawa za maumivu za maumivu, kidonda kinazidi kufanyaje? Kinazidi kukua. Kwa hiyo mpaka hii 2025 ndio hivyo, nimeyatafuta Maximum TV, nikaomba msaada kwao wanisaidie kutokana na changamoto, sina uwezo wa kupata dawa, hela nyingi, kwa hiyo uwezo sina.
Okay, mtazamaji, nikwambie tu kwa ufupi ni kwamba hatuwezi kuonyesha hii picha kwako wewe ukapata bahati ya kuiona, huenda ungeguswa zaidi, lakini nikwambie tu ukweli, huyu mama anateseka kama ambavyo amekwambia, upande wote, upande mmoja wa sehemu nyeti umelika na saratani, na saratani yake ni tofauti kidogo na saratani zingine. Tumezoea kuona saratani huwa inakuwa ndani, yani tukisema saratani ya kizazi ni ndani, lakini kwa mama ni tofauti, yenyewe imeanza nje. Kwa hiyo una uwezo wa kuona hicho kidonda kwa nje. Kama tungekuwa na uwezo tungekuonyesha. Mama, ni changamoto gani sana kubwa sana ambayo unaipata ambayo ikakupelekea wewe useme sasa ni mimi peke yangu siwezi, naomba sasa niwaambie wananchi, ambayo tunaweza tukashia na watu wakaona kweli mama anateseka?
Changamoto yangu kubwa, huduma. Sina uwezo kwa kupata dawa hospitali. Hiyo ndo changamoto yangu kubwa, na maumivu makali sana. Nakula dawa za maumivu lakini maumivu hayatulii. Silali mchana, silali usiku.
Kila siku inabidi unywe dawa za maumivu?
Kila siku, mpaka hata hospitali kipindi kile nilivyokuwa naendelea kufanya vipimo waliniambia nipunguze kunywa dawa za maumivu kwa sababu damu ishakuwa na chembe chembe hai nyeupe nyingi.
kwa kutokana na maumivu makali.
Na hospitalini haujawahi kupata changamoto yoyote, labda katika matibabu unapewa ushirikiano wa kutosha labda?
Changamoto sijawahi kupata hospitalini. Bado.
Na hapa mama, wakati tunakuja nimekukuta unaandaa vitu mwenyewe, na kwa ufupi tu naweza nikamwambia mtazamaji kwamba hali ambayo tumemkuta nayo mama sio nzuri, kwa sababu hata kutembea tu ni mpaka ajishikilie. Kwa hiyo hali sio nzuri. Lakini kilichonishangaza ni kwamba mama, nilivyoingia hapa nimekuta unaandaa chakula mwenyewe. Sasa nikawa najiuliza, mama ana familia, mama ana watoto, ana watu wa kumsaidia kweli?
Watoto ninao, lakini watoto wa kiume na wa kike yuko mbali. Naye na familia yake huko. Wanakujaga tu hapa ndugu zangu wengine mara moja moja kunisaidia, wanaondoka. Niko tu na mume wangu hapa. Hivyo yeye ndo ananisaidia msaada mkubwa sana. Kama kuoga, kama saa zingine nikishindwa hapa kupika, napika yeye.
Anapika baba.
Napika yeye.
Hii inaumiza sana. Na kwa ufupi tu tunaweza tukajua gharama za hospitali ni kama kiasi gani wamesema, na je, hospitali wamesema isipopatikana hiyo pesa kwa sasa hivi ni kitu gani hasa ambacho kinaweza kikatokea au effect zake, nadhani madhara yake baada ya hapo?
Ukichelewa kupata dawa, kansa inazidi kukula. Ikishakula hatima yake kifo. Hakuna kitu kingine.
Hakuna upasuaji, labda wanasema ufanye kukata kama ziwa, huwa wanasema wakate ziwa.
Hawakati, hii hawakati. Hii inachotakiwa upate kemu. Ukishamaliza kupiga kemu, wengine unapiga kemu na mionzi, kwa sababu kama mimi kidonda kimeshakuwa kikubwa, natakiwa nipige drip ya kemu na mionzi. Yaani nachanganya pamoja kwa sababu kikaushwe kile kidonda.
Na hiyo kemu inagharimu kama kiasi gani ili mtazamaji aweze kujua ni gharama kiasi gani unazitumia?
Hiyo kemu na gharimu 250,000. Kila kemu moja natakiwa kemu 6.
Hiyo moja. Kemu 6 kwa muda gani?
Ndani kila kemu moja unapiga baada ya wiki 3. Kila kemu moja baada ya wiki 3 unapiga.
Okay. Na nikitaka kujua labda kuhusiana na upande wa serikali, maana serikali yetu ni sikivu pia. Sawa, umetuita Maximum TV, tumeitikia wito mama, tumekuja kwa sababu sisi tuko kwa ajili yenu wananchi, na wananchi wengine wana familia ambao wanakusikiliza, wana moyo thabiti kabisa na msafi kwa ajili ya kusaidia watu kama nyie. Lakini vipi kuhusu serikali? Umejaribu labda kwenye upande wa serikali kuomba msaada, kusema tatizo lako labda kwenye ngazi za juu ili upate kusaidiwa, na ulifikia hatua gani?
Tumeenda kwenye msaada pale pale Ocean Road, kuna ile hawa nini ya ustawi wa jamii, tumefika pale, nimeomba msaada, lakini wao kwa sasa hivi wamesema hawana msaada kwa kutokana mama amepunguza kwa kiwango kikubwa bei ya kemu. Kwa hiyo msaada sasa hivi wa punguzo hakuna. Kwa hiyo we mwenyewe upambane, ujue utapata wapi pesa, uende ukapige kemu.
Na hivi mama, ambavyo nimekukuta umekaa ndivyo ambavyo unakaa kila siku, huna namna nyingine tena ya kukaa?
Siwezi kukaa vingine hivyo hivyo.
Ukikaa namna nyingine unaumia.
Naumia. Hata kwenda hospitali kwenyewe na bajaji, sio kupanda daladala.
Hauwezi.
Yes.
Sawa. Na kama ambavyo umemsikiliza mama, anakuambia huu mkao ambao tumemkuta nao leo ndio mkao ambao anatakiwa kukaa kila siku kabla hatujaja hapa. Yaani haya maumivu yanayoyasikia hayaruhusu yeye kukaa mkao wowote mwingine. Naomba uimagine tu mpenzi mtazamaji, namna ambavyo tunachoka tukiwa tumelala sehemu moja, namna ambavyo tunachoka tukiwa tumekaa sehemu moja. Hata mtu kutoka tu eneo moja kwenda eneo lingine ukiwa umepanda daladala unakuwa unachoka, lakini mama anakuambia huu ndo mkao wake akiwa anafanya kila kitu, yani amekaa hapa. Kutoka ni mpaka ajishikilie, mpaka Apewe usaidizi. Na anafika mbali zaidi kwa kusema kwamba kwa miaka yote ambayo amekuwa anaugua, akishindwa kufanya chochote, mume wake ndo anafanya, hata kupika baba anapika. Nadhani kuna cha kujifunza hapa, si ndio? Kuna cha kujifunza. Mama, kwa haraka haraka tu, tukiwa tunamalizia kabla hatujaongea na baba, kwa kupiga hesabu za haraka, kwa sababu kuna mtu yuko mahali sasa hivi anakusikiliza na huenda anaguswa, anataka kutoa chochote. Kwa kupiga hesabu za haraka, kwa mwezi inaweza ikawa gharama kiasi gani mnatumia kwa ajili ya matibabu, nauli na vitu vingine, ili tujue ni kiasi gani mnaingia hasara kutokana na huu ugonjwa?
Yaani kwa mwezi gharama yake ndio hiyo na 250,000. Ukija na usafiri 40,000. Ukija na utafika kule we mgonjwa lazima upate chai, huwezi kupata dawa hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo kama 300,000.
Hiyo ni kwa mwezi 300,000.
300,000.
Hapo amjala usiku, amjala mchana, hiyo sio kwa ajili ya familia, ni kwa ajili yako tu wewe.
Peke yangu, kwa ajili ya mimi tu.
Na matibabu wamesema yanawezekana hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam Ocean Road hapo.
Ambayo tumkumbushe mtazamaji matibabu yake ni kiasi gani yote ni mpaka kukamilika kupona?
Yote 300,000 mara 6.
300,000 mara 6. Nakuwa kama kiasi gani?
Na sio 300,000 mara 6 kwa sababu kuna mionzi 150,000.
Okay.
Kwa hiyo 300,000 mara 6 ukija 150,000 ya mionzi
Okay.
inakuwa 900,000, 900,000,
9, 18, milioni 1,800,000 hapo.
2,000,000.
Milioni 2. Kwa ni kama milioni 2 tu hali inakuwa sawa.
Sawa.
Mtazamaji, kama ambavyo unaona hali inakuwa sawa kwa shilingi milioni 2 tu na hali inakuwa sawa kwa shilingi milioni 2 tu, na tunajua haushindwi kushika mkono wa mama na kumsaidia ili aweze kuwa sawa. Hayupo peke yake, yupo na mume wake hapa ambaye anamsaidia katika shughuli za hapa na pale, ambaye pia tutapata nafasi ya kuongea naye kwa ufupi tu aweze kutuambia hali ya mama inaendaje. Lakini pia amesema na watoto wa kiume wawili mama, eh? Watoto wa kiume wawili na wa kike mmoja ambaye yuko mbali, lakini wa kiume ndo nimemkuta hapa, alikuwa anamsaidia mama pia katika shughuli za kupika pika. So you can imagine mtoto wa kiume inabidi amsaidie mama yake sasa, maana amekuwa ni tegemezi. Kwa hiyo kama unatusikiliza popote pale, tuna imani kwamba unaweza ukatia mkono wako. Mama, neno moja la mwisho kwa watazamaji, kwa serikali, kwa watu ambao wanakusikiliza kupitia Sad Moment ya Maximum TV.
Mimi naomba anayeguswa na mimi anavyonisikiliza basi anisaidie. Anisaidie, naumia, nateseka sana. Silali mchana wala usiku, nateseka mwanadamu mwenzenu. Mungu ndo atakayewalipa, mimi sitaweza kuwalipa. Hilo tu, naomba msaada kwa wanaonitazama wote.
Sawa, naomba tupige story kidogo na baba, yani tuongee naye kidogo kuhusiana na hali ya mama, alafu tutajua haswa ni kitu gani zaidi ambacho kitaendelea baada ya hapo. Lakini kumbuka kwamba hata wewe ambaye unaangalia kipindi hiki una uwezo wa kupiga simu au kutoa changamoto yako ambayo inakusumbua, na tukafika eneo ulipo na tukapata nafasi ya kupiga story na wewe, au naweza nikasema kufanya mahojiano ili watu waweze kukusaidia.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.